Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, mwana HAS_BILLION, najua wewe ni sehemu ya watu ambao wanasubiria kwa hamu sana wimbo ambao umetoka jana kwenye album ya Alicia Keys, album ambayo alikuwa amemshirikisha Diamond Platnumz, The Wasted Energy, wimbo ambao karibia kila ambaye amepata airtime ya kuweza kufuatilia zaidi kwa social media platforms, basi anatamani kuweza kufahamu ni nini ambacho kitakuwa kinaendelea. Vipi kuhusiana na Diamond Platnumz kwenye huo wimbo, ameimba kitu gani? Sasa kwa bahati mbaya ni kwamba hizi nyimbo bwana za wenzetu huwa haziko kama nyimbo zetu za kibongo. Na kabla sijafanya chochote kile, naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye album ya Alicia Keys ambayo ni hii unayoiona. Hii ndo cover ya album ya Alicia Keys. Yani kana mimi mwanzo hadi mwisho, kwa sababu nitakuonesha kila hatua. Hebu tazama kwanza hii picha, soma haya majina ambayo unayaona hapa. Namba 1 inaitwa Truth Without Love, ni jina la wimbo wa kwanza kwenye hii album. Namba 2 inaitwa Time Machine, jina la wimbo pia. Namba 3 inaitwa Authors of Forever, jina la tatu. Namba 4 inaitwa Wasted Energy featuring Diamond Platnumz, na ameandika hapa na ameweka pia picha kama ambavyo pia mwana HAS_BILLION unaweza ukawa na wewe pia unaona kile ambacho kimefanyika kwenye hii video ama kwenye huu wimbo. Namba 5 inaitwa Underdog ya Underdog, U N D E R D O G, Underdog. Namba 6 unaitwa Our Drive, Our Drive, yani Our Drive inasomeka Our Drive ya ambaye ameweza kumshirikisha Sampha ya SAMPHA, Sampha. Namba 7 inaitwa Me X7, Me X7 amemshirikisha Tierra Whack na ameweza pia kuandika hivyo. Namba 8 inaitwa Show Me Love na ameweza pia kumshirikisha moja kati ya watu wakubwa sana Miguel. Miguel, kwa wale ambao ni wafuatiliaji wa mziki, nadhani hana haja kuongelewa kwa sababu ni miongoni mwa wanamuziki ambao wanafanya vizuri, lakini kwa wale ambao hamfahamu, ni mwanamuziki ambaye amekuwa on top, pia anasikika karibia kwenye platform zote zote duniani. Amekuwa ni moja kati ya wanamuziki ambao kiukweli kabisa wale ambao wanafuatilia muziki na kuwa rahisi kuweza kumtambua. Lakini pia mwana HAS_BILLION sio mbaya, nadhani kwa mara ya kwanza kama ulikuwa mfahamu basi utakuwa umemsikia. Lakini nafasi ya 10, yani wimbo wa 10 unaitwa Gramercy ya GRA na MERCY, Gramercy Park imeweza kupewa hilo jina. Na wimbo wa 11 unaitwa Love Looks Better, wameweza kuandika hivyo. Na wimbo wa 12 unaitwa You Save Me featuring Snow Angra, imesomwa hivyo na imeandikwa hivyo pia. Ni wimbo na namba 12 kwenye hii album ambayo ameweza kuiachia Alicia Keys. Lakini pia nikipata airtime ya kuweza kusogeza kwenye wimbo mwingine ambao huu ni wimbo wa 13, unaenda kwa jina lingine kabisa, ambapo yeye amesema unaenda kwa jina la najaribu kusoma hapa haonekani vizuri, lakini naona JILL, Jill Scott featuring Jill Scott. Okay, basi unaitwa hivyo hivyo, unaitwa Jill Scott ambao amemshirikisha huyo Jill Scott. Nadhani amemwimba mtu kwa jina lake kulingana na kile ambacho yeye anacho kichwani mwake. Hivyo ndivyo ambavyo hali imejitokeza na ndivyo ambavyo pia Alicia Keys ameweza kuachia huo wimbo. Na mwana HAS_BILLION, nadhani pia umeweza kusikia huo wimbo. Lakini wimbo mwingine ambao unaosogeza kwako ni wimbo wa 14 kabla kufunga hesabu ya nyimbo zote ambazo Alicia Keys ameweza kuziandika na kuziweka kwenye hii cover ambayo unaitazama. Unaitwa Perfect Way to Die. Wewe, perfect what? Perfect Way to Die. Kuna njia sahihi ya kufa? Natamani sana kuipata hii album, lakini pia nitafuatilia mpaka nipate wimbo wa Wasted Energy featuring Diamond Platnumz. Na ameweza kusema kwamba wimbo wa 15 unaitwa Good Job. Wimbo namba 15 unaenda kwa jina la Good Job. Sasa mimi niko tayari kuhakikisha kwamba nakusogezea kila kitu ambacho kimejitokeza kwenye hii album, lakini pia kionjo ambacho nimekipata ni juu ya cover ambalo Alicia Keys analo, namna ambavyo wimbo umeweza kuandikwa Na of course pia yeye mwenyewe ameweza kutangaza namna ambavyo huu wimbo unaenda kuachiwa. Album ameweza kuachia namna ambavyo inaenda kutoka, lakini album inaachiwa tarehe 18 ya mwezi wa 9. It will be Friday and the day is today. Yani leo ndio siku ambayo Alicia Keys anaachia hii album. Siku ya jana tarehe 17 mwezi wa 9 2020, siku ya Alhamisi wanaitaga Thursday, aliweza kuachia hii cover ambayo unaiona hapa, na ni moja kati ya vitu ambavyo pia watu tumeweza kuviona. Of course pia nimejaribu kuangalia comment, ana comment nyingi sana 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 sana. Comment ambazo nimezipata, ya kwanza ni comment ya Diamond Platnumz, ameweka alama ya fire, akaweka alama pia ya kujaza shell, sijui ni the tank is full we gonna make it fire, lakini pia akaweka na alama za emoji ya fire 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 hivyo. Nadhani unaiona pia hii comment, eh? Ni comment ambayo inaonekana, lakini comment ni nyingi mno, na comment ambazo unaziona hapa asilimia kubwa ni watu ambao wako verified, watu wakubwa wakubwa. Naiona hapa text ameweza kusema now accredito, akaandika hivyo, lakini Toby ameweka alama no, I say I see this, lakini Alicia Keys aliweza kumuona na kwenda comment kwake na kuonyesha kwamba this is fire. Lakini pia Diamond Tweets walikuja hapa na kusema boom, lakini kwa upande wa Zoe alikuja akasema yes, akaweka alama ya love, akaweka fire, lakini Alicia Keys nadhani namfahamu vizuri, akaja pia na yeye akaweza kuweka alama ya kopa kopa hizo za rangi hiyo hapo. Lakini pia namuona Gwen alikuja akasema yes, lakini pia kwa upande wa Alicia Keys alimuona akasema sise. Lakini kwa upande wa Lauri alikuja akasema epic love. Kwa upande wa Alicia Keys akaiona akaja akaikomentia pia kwa kuweka alama ya kiss, like yeah, I love it. Melanie alikuja, huyu ameshirikishwa, alikuja akaweka alama ya love, aka appreciate, akaweka alama ya emoji. Then Alicia Keys akaiona akaja akaweza pia na yeye kuweka alama ya love kwa kile ambacho alikuwa amekiona. Sebastian Cole aliweza kuiona akaja akaichekelea, lakini Hanwell aliweza kuiona akaweka alama ya love, Alicia Keys akaja akareply. Comment ni nyingi na unaona comment za watu maarufu sana ambao wako so verified. Nikisoma comment zile ambazo ziko replied, ninaiona ya Aniedo alikuja akasema so beautiful, can't wait love. Lakini pia Alicia Keys akaiona akaja akachia emoji na kumkiss pia. Upande wa Brand Kelly alikuja akasema let's do this hey thing yes. Alicia Keys akaiona akaja akachia alama ya fire. Watu ni wengi ambao wameweza kucomment hapa. Nikiangalia zile ambazo zimejibiwa, Chucky alikuja akasema I can't wait. Then Alicia Keys akaja akamtag na akaweka alama ya love pia. So comment ni nyingi, zote zinaashiria kwamba something big is gonna happen, na of course hivyo ndivyo ambavyo hali halisi inaendelea. Mimi nitahakikisha na kusogezea hii story kwa undani zaidi. Don't go anywhere, stick hapa hapa kwa ajili ya kujipatia hizi update zote masaa 24. Nikusisitize, itakapoachiwa tu hapo baadaye nitakuja kwa ajili yako. Ili usipate shida, hakikisha umebonyeza alama ya subscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili habari hii itakapojitokeza uwe mtu wa kwanza kuweza kuipokea. Mimi nitakuwa wa kwanza pia kuhakikisha kwamba nisogeza kwa ajili yako. Endelea kutune in live kupitia hapa HBTV. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.